Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakaye nifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Isa on the beat. Mugisha Record.
Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Nilipozama katika bahari la mapenzi, nilihisi ni yeye atakaye nifariji. Pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Nilizidiwa nikawa kipofu wa mapenzi, nikampa moyo wangu ila hakuuenzi. Mwisho wa siku nikavunja heshima ya wazazi, nikagundua nimekuwa chizi wa penzi. Nikatoa mahari kumbe sina habari, niliona kheri kumbe ilikuwa shari. Ahadi zetu hakuzithamini, mapenzi yetu yakawa hadithi. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi ya subira. Yule niliyempenda leo kaniumiza, namwomba Mola zawadi.
Sina wa kulilia zaidi yako. Ya Allah, mimi ni yatima, sina wazazi, nimelelewa na babu yangu. Napitia mitihani mikubwa, napitia mitihani mizito, lakini kimbilio langu ni kwako ya Rabbi. Ninyang'anye kila kitu ila usininyang'anye Binyamini wangu. Mapenzi ninayompenda wewe ndio unayajua Mola wangu. Ya Rabbi, mimi ni yatima, nihurumie Mola wangu. Nisamehe makosa yangu yote, madhambi niliyoyafanya. Ila nakuomba usininyang'anye Binyamini wangu. Sina kimbilio zaidi ya kwako Mola wangu. Allahumma.
Mimi nipe barua utafikisha baba. Mwana Isaya we, mwana Idaya we, nachana naitupia mbali tena naizikia mbali, yaani ushahidi napoteza. Hapa niko peke yangu, hapa niko peke yangu. Tupia huko. Nimepewa mimi pesa 1.5 milioni. Nimepewa 1.5 milioni, alafu useme mimi niko pesa kabisa, sina masiara, sina masiara, sina masiara, kitu inaitwa pesa haiwezekani kabisa. Kwenda huko isha kuzikia huko, isha kufichikia huko, utajijua. Na hivi naenda kuambia mchumba wako kama ulikufaga, ewa ulikufaga kabisa, tulikuzika. Akija watu waje kujiuliza, nitajililisha. Nitajililisha kabisa kama ulikufaga, utajijua huko. Mimi kwa zangu maslahi ya pesa. Jinsi niko maskini, niko nashinda maisha ya shamba, maisha ya kulima. Wallahi Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu ni Mungu wana kweli. Tena hizo dhambi, hizo dhambi hii. Hizo dhambi wala sio dhulma. Mjukuu wangu niliofa kweli. Babu, nifikishie barua mwambie kama. Pumbavu bibi huyo. Sifikishi na ile natafuna nazimeza barua na chana natupa huko, utajijua. Mimi nipe barua utafikisha baba. Mwana Isaya we, mwana Idaya we, nachana naitupia mbali tena naizikia mbali, yaani ushahidi napoteza. Hapa niko peke yangu, hapa niko peke yangu. Tupia huko. Nimepewa mimi pesa 1.5 milioni. Nimepewa 1.5 milioni, alafu useme mimi niko pesa kabisa, sina masiara, sina masiara, sina masiara, kitu inaitwa pesa haiwezekani kabisa. Kwenda huko isha kuzikia huko, isha kufichikia huko, utajijua. Na hivi naenda kuambia mchumba wako kama ulikufaga, ewa ulikufaga kabisa, tulikuzika. Akija watu waje kujiuliza, nitajililisha. Nitajililisha kabisa kama ulikufaga, utajijua huko. Mimi kwa zangu maslahi ya pesa. Jinsi niko maskini, niko nashinda maisha ya shamba, maisha ya kulima. Wallahi Mwenyezi Mungu, wallahi Mwenyezi Mungu ni Mungu wana kweli. Tena hizo dhambi, hizo dhambi hii. Hizo dhambi wala sio dhulma. Mjukuu wangu niliofa kweli. Babu, nifikishie barua Pumbavu bibi huyu. Sifikishi na ile natafuna nazimeza barua na chana natupa huko, utajijua.
Yaani mzee, hivi vitu nasikia kama sivielewi mzee wangu. Yaani vinanizidi hata akili kwa sasa.
Ndio mambo mengine natakana kukubaliana na matokeo. Na ikisi huko unakuwa utendo unaelewa. Unaelewa kuna baadhi ya mambo yanakuwa ni changamoto ya maisha. Ni changamoto ya maisha. Wakati mwingine unaweza kufika katika mambo mawili ambayo unatakana kushika maamuzi. Na mambo mawili unaweza kukutana yote ni mazito. Nasikia kwa yaani mazito.
Yes, mzee.
Kwa hiyo mambo mawili ambayo ni mazito afu unakutana ni shida kubwa sana. Inakuwa ni shida kubwa.
Mzee mwenyewe.
Eh?
Inna lillahi.
Shekhe, nini hii jamani? Kulikoni?
Kuna msiba?
Nini? Vipi mzee?
Allah akbar.
Eh? Mume wangu, hebu tazama shekhe, labda na matatizo.
Ah, mzee wao si wa kugusa.
Hawana amani, hawana majini.
Majini unaona mtu analia kwa uchungu.
Mzee kaleta kitabu bwana.
Kashikwa na majini. Sheikh vipi? Vipi mzee, kuna shida gani?
Eti ni
Nini?
Amefanya nini?
Dalia, Dalia.
Gani afanye?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bana, pole bana, kaa basi, kaa kwenye kiti. Simama, simama basi. Kaa kwenye kiti bwana. Pole sana bwana, pole, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana bwana, pole. Kaa kwenye kiti basi, karibu. Kwa shida nini?
Ilikuwaje amesema?
Alikuwaje? Alifia wapi? Yuko hospitalini, alikuwa aliumwa nini? Shida nini?
Subhanallah. Pole sana shehe.
Pole basi, kaa basi vizuri tujue tatizo nini.
Hiyo ni njia ya sote, ni makadara.
Bana.
Hebu kaa basi tukupe kwanza maji.
Subiri, kwa sababu kijana hayupo, acha tumpigie simu. Mletee nani? Yaani mletee maji mara kidogo mletee maji ya kunywa bwana.
Niletee maji. Sio utakunywa maji?
Mimi nasika.
Shida. Sasa yuko maiti yako wapi? Kilio saa ngapi? Tuambie basi na sisi tuje kujumuika.
Mzee. Aliondoka dunia, alikufa.
Ameondoka.
Sawa, sasa nimeshaisikia. Shida sasa kilio saa ngapi? Mazishi ni saa ngapi? Je, kutie kuswalia.
Ana uchungu maskini mjukuu wake. Uchungu kweli. Pole baba.
Halo?
Basi. Mume wangu.
Halo Binyamin. Binyamin.
Bila mimi baba.
Binyamin. Ewa ni msiba ni.
Mchumba kaondoka dunia.
Ya ni msiba eti Dali amefariki. Hebu njoo mara moja.
Mwenyezi Mungu, msaidie sasa mwenzio.
Ona. Ona wewe njoo nyumbani, njoo funga duka.
Njoo.
Funga duka
Pole shehe, pole. Kazi ya Mungu haina makosa.
Yule babu yake na Dalia ndio yuko na eti Dalia akafariki eti hayuko. Funga duka uje mara. Sasa ona ungemsubiri Binyamin kidogo muondoke naye.
Shehe. Twende kilioni.
Labda kusaidia kuna nini?
Yuko na mwache, yuko na matatizo, yuko na stress.
Sasa bwana pole sana bwana, pole sana.
Yupo wapi mama?
Anaondoka, naona manake ni mtihani. Moyo unamuuma sana mjukuu wake maskini. Ukiona mwanaume analia ujue ni tatizo.
Yaani huyu mzee simuelewi mama. Yaani mtu unalia unaficha na uso.
Hapana mwanangu, hapana, yuko mchungu, yuko mchungu mkubwa.
Ah, mama umeanza imani zako. Hawa wazee sio waamini hawa.
Kukosa mjukuu sio kitu kichepesi sana. Na ukiona mwanaume analia kuna jambo, mpaka machozi kiasi kile kweli.
Hawa wazee sio wa kuamini.
Ananitia uchungu maskini. Yani
Analia kuna ficha uso, hataki kutuonesha, analia kuna ficha uso.
wewe Fauzani, acha kwanza vitu vya maajabu wewe. Mtu anakosa mtu, wewe uko naongea vitu vya hivyo.
Acha vitu ya hivyo mama. Wewe subiri.
Kweli tunaujua.
Uwe kijana weye, ukweli gani?
Ila tatizo ni moja, ni kwa musikia mzee kwa anauliza sasa mazishi saa ngapi?
Ni iko moyo unauma, hana gisi ya kuzungumza.
Kama unauma sasa ndio angekuwa tuesha kwamba analia anatoa ile kafia yake kwenye uso.
Ngoja Binyamini aje, mwende nyie wote, mwende.
Alafu tunamuuliza naam.
Ngoja Binyamini aje, uende wewe na baba yako, mwende wote kilioni.
Sio twende kule tukakutani hewa eti sijui wanaanza kupiga huku anatuleta huku.
Hapana, sasa atafanya hivyo kwa sababu gani? Ipi? Amfishe mjukuu wako kwa sababu gani? Acha hivyo vitu havieleweki.
Haya mama.
Wewe unakuwa na vitu vya maajabu wewe. Ah.
Washapigwa noti hao.
Kwa kweli hapa ndipo nimemzika mimi mjukuu wangu mimi. Binti wangu mimi kipenzi. Mjukuu wangu mimi ambaye mama yake akaniachia mimi akaikabidhi mimi. Na hapa ndio sehemu nimemzika mimi. Nimekuja hata na huu mfuko pia. Nimemtia katika gunia mimi napambana naye. Napambana naye mpaka kumleta hapa binti wangu mimi ambaye leo alilala hapa, alilazwa hapa. Amelazwa hapa kabisa. Hiyo ndio ushahidi mtosha, mtosha, mtosha kabisa, ushahidi kabisa. Tazama hiyo. Wala hapa sio hali ya kulia sana. Hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua. Ukilia, acha kulia. Kwa kweli ukilia utanikumbusha mengi mazito. Naomba usilie. Acha kulia kijana. Kijana, naomba usilie. Ukilia utanikumbusha mengi mazito mimi. Hasa utanikumbusha mimi mama yake ambaye alinikabidhi mimi akaniachia mimi.
Mama, kama wewe unielewe, unataka nani anielewe? Nishakwambia mimi leo sitoke hapa bila Mai. Leo sitoki hapa. Leo leo nataka nifanye harusi, leo leo namuoa Mai, leo leo natoka na Mai. Hamtaniambia kitu.
Sasa baba yangu, mimi nakuelewa sana. Na ninajua kama mama ni mchumba wako na unampenda. Lakini sasa mimi nifanyeje? Binti mwenyewe ndo kaishageuka. Nifanyeje baba yangu? Hata mimi hayaniridhishi kama mzazi.
Basi ni support sasa, acha kumregezea. Bado anaweza kurudi. Tulikuwa naye miaka na miaka. Hawezi kuniacha tu hivyo hivyo.
Najua kama yanaumiza. Tena yani uchungu wako na uhisi kwenye moyo wangu. Ila sijui nifanyeje. Sijui nifanyeje. Maya yani nimeshajitahidi kumuelewesha, ameniambia kama hana tena hisia na wewe. Sasa sijui nifanye nini baba yangu. Nakuonea huruma sana lakini sina la kufanya.
Haiwezekani mama. Maya hawezi kusema hayo maneno.
Mama ni kijana.
Maya hawezi kusema hayo maneno. Mimi siamini mpaka aje aniambie mwenyewe.
Acha kusara kijana, sawa? Mbona sara sana? Eh?
Kwani wao waone mwenye naendelea?
Wewe utakupatia mwanamke kwa hivyo?
Subra mpaka lini?
Tulia sasa, acha kusara. Hapa ni kwako. Eh? Hapa ni kwako.
Rozana,
Wewe tulia. Mke wako atakupatia, acha kusara.
Na we kweli
Sasa unasara vitu gani? Yaani mamangu, yaani unaikaa hapo kuna yaani niko kule chumbani sio kuna mpokea mamangu. Eh?
Fauzan, unajua ni mambo mangapi mimi nishapitia na mama.
Hayo mambo yako ni wewe na huyo mpenzi wako Maya hapa. Lakini acha kumsalia mamangu. Sawa?
Sikia Fauzan, kama hutokuwa mwelewa uache kuongea. Naomba usiniongezee venye niko navyo hapa.
Mimi najua, sawa?
Nishakwambia leo sitoki hapa bila Maya.
Lakini acha utatoka tu. Tena utatoka. Eh bana, simama.
Sitoki. Na wewe sikia,
Eh bana.
Mwenyezi Mungu Mola wangu.
unavuka mpaka.
Mwanangu, mwogopeni Mwenyezi Mungu.
Wewe figo. Wewe ningemuua kuliko ya.
Mwogopeni Mwenyezi Mungu.
Wewe, ningemuua.
Subhanallah.
Kwa hivyo, ningemuua mimi.
Mwenyezi Mungu.
Ah! Anana.
Maya, Maya, Maya.
Toka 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 toka. Ningemuua. Toka toka toka. Toka. Ningemuua. Mimi ningemuua huyu. Kwenye nyumba za watu. Usingetokea mimi ningemuua. Yaani usingetokea ningemuua.
Ningemuua.
Yaani huyu ningemuua. Maana mimi angeniachia mimi ningemuua.
Hakuna kilichoharibika lakini.
Eh? Sio kama mtoto wako atatuletea fujo hapa. Huyu mama atatuletea fujo hapa.
Kwani mnaona haya ambayo yanajiri ni mazuri haya?
Ni hatari wallahi.
Wakati mwingine muelewe kijana sio yeye. Muelewe jamani hisia zake.
Watu yaani ishakuwa uwanja wa mapambano. Nyumba ya mzee ishakuwa uwanja wa mapambano.
Kisa dada yako.
Sehemu ya kupigana.
Dada yako.
Ah, si ndio unamuelewesha? Ikaa naye chini mama. Yaani mama mimi nasikitika sana. Mimi nilikuwa namsupport sana huyu. Nilikuwa namsupport lakini kumbe ni mjinga. Eh? Anakuja kupigana hapa.
Yaani naishiwa, sina hata la kusema kwa kweli.
Basi tumshukuru Mungu kuona hakuna cha kiliharibika basi.
Yaani usingetokea ningemuua.
Basi haina haja ya kungoja kuana, ni vitu vidogo sana hivyo.
Mimi nakaa ndani kidogo.
Ah, inshallah mimi naendelea na shughuli zangu nje.
Mwenyezi Mungu. Tupe nusra katika hili.
No, Binyamin.
Naam.
Kwanza kabla ya yote nimpe shukrani za dhati sana.
Ndio yangu.
Nishukuru sana kwa sababu nimepata taarifa ambayo ilitokea hapa.
Ndio.
Na alhamdulillah umeshahidi kupambania familia yako. Najua mambo mengine ni hatari sana. Kuna watu wengine utawajua kwenye matatizo, kwenye hali kama hizi ndio unaona kama ni vijana wa namna gani.
Ndio. Kweli.
Sasa yule kijana mimi nilikuwa sijui kama nilikuwa namuona mpole sana, naongea madogo, lakini kumbe kijana wa hovyo sana. Vitu vilivyofanya hapa nasikia kaleta vurugu na kadhalika.
Hatari.
Kwa hiyo mimi nitoe shukrani za dhati sana katika kuonyesha ujasiri, na pia nikuhakikishie tu kwamba endapo utashika maamuzi yako yale, kukubaliana kile ambacho tulichokiongea, mimi support yangu itakuwa zaidi na zaidi.
Mimi yako bila kusahau nilikuahidi kitu nikakwambia kwamba pindi niko hapa hamna kitu ambacho kitakachoharibika.
Naam.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa msaada wote ule mimi nitatoa.
Naam. Naam.
Umeona? Na anko, unajua sisi ni familia moja. Na nimekaa nikafikiria kwa nini binamu yangu ateseke, kwa nini wazazi wangu mwe hamna maelewano mazuri. Unajua wazazi wetu walitulia kwenye umoja, kwenye mapenzi, unaona.
Naam.
Sasa basi mazali ni hayo yaliyotokea nyuma yanafahamikana.
Ndio.
Basi nimeona tu haina haja, ni mimi tu nikubali tu tuendelee kukuza familia yetu izidi kuwa kubwa.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Basi inshallah tuangalie cha kupanga ili ndoa ifungwe inshallah.
Mashaallah. Mashaallah. Basi mimi nafurahishwa na jambo kama hilo. Shukuru sana, ameshika maamuzi kama mwanaume.
Asante. Ndio.
Najua kila siku tunasema kwanza familia, familia kabla ya yote.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah nafikiri hilo halina shida, tutalisimamia kila jambo. Wewe tu la kutafuta kila labda jifunze, utafute sehemu ya nyumba yoyote ile ya gharama yoyote ile ambayo unaweza ukaipata. Sisi tukakuchukulieni nyumba sehemu na nini, mengine yatakuja baadaye inshallah.
Ndio. Basi inshallah haina shida, acha tutakifanyia kazi hicho inshallah.
Inshallah, inshallah. Basi kheri inshallah.
Basi mimi niseme nashukuru sana kwako.
Haya, na mimi nashukuru zaidi inshallah.
Haya inshallah, basi mimi naendelea na shughuli zangu.
Asante. Haya inshallah, asante.
Haya.
Mashallah, mashallah. Asante kabisa. Hatimaye mzozo unakwisha, hatimaye vita tunaimaliza, hatimaye ushindi unapatikana. Hatimaye hivi nafikiri Maya hivi atakula chakula chake, atakula, atasinzia. Haya mapenzi haya hatari sana.